Mzee Thomas Kulwa Ntegwa ni mwasisi wa chama chetu cha TANU na CCM, lakini nimekuwa kiongozi tangu enzi za TANU. Likimuhusu mwanachama liheshimiwe, sio kwamba mwanachama awe juu ya chama. Chama tutakiua, kitadharaulika, na hasa linapoingia katika taarifa kwamba wanahusika na ufisadi. Ufisadi ni mbaya, unafilisi nchi, unafilisi nchi. Na tena wenzetu hawa hawafukuzwi kwenye chama. Rostam Aziz hakufukuzwa, kijana mzuri tu, hakufukuzwa kwenye chama, ni mwanachama. Baada ya miaka 5 anaweza karudia ubunge wake, maana bado ni kijana, anaweza karudia ubunge wake, au anaweza kugombea nafasi nyingine yoyote ile. Lakini akiosha kwa muda ule alionekana kwamba ana makovu ya uchafu, amekubali kung'atuka na abaki mwanachama. Na wale waliobaki, naomba kama mzee wao, naomba kama mzee wao na mwasisi, wasimshirikishe, wasimtie migogoro mwenyekiti, wasimtie mgogoro mwenyekiti, mara mwenyekiti yuko karibu nao sana. Hakuna, hata kama ni baba, hata kama ni baba, kijana wako amekuwa kiongozi, huwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo kwa sababu kwamba mimi anayeongoza ni mtoto wangu, sivyo? Utakidhalilisha chama, kitadharauliwa. Kwa hiyo naomba wang'atuke kwa moyo msafi na mkunjufu. Wakiosha chama kwa miaka 5 watarudi. Hiyo ninazungumza kwa sababu sera zetu na miiko yetu ndivyo inavyosema kwamba wakitoka hawataondolewa moja kwa moja, lakini mtu asiondoke akinung'unika na wasimsubiri mwenye.